Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Stein na Mino TV, tuko hapa Clouds ambako tumekuja kukutana na mzee baba mtu mzima ABDUKIBA the way kutoka Kings Music Record, mmoja kati ya mastaa ambao ni ma legend kwenye game na ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Muda, si ndio Abdu? Sasa leo tumembatisha, unajua watu walitamani sana kumsikia ABDUKIBA kwa mara nyingine kwa kuwa amekuwa na ukimya fulani hapa kati. Abdu, mambo vipi kakangu?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawa, inakuwaje?
Alhamdulillah.
Hongera sana. Muda ni moja kati ya benga ambalo tumeona kwa kweli umejikoki na umeleta kitu ambacho kinafaa.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Why Muda?
Kwa sababu ndo right time imefika.
Okay. Na why ABDUKIBA na why ABDUKIBA na Vanillah na ALIKIBA?
Kwa sababu wimbo umehitaji wao wawepo. Unajua kila mziki unavyousikia, na sisi tuko team. Kuna K Tuga, kuna Tommy Flavour, Vanillah Ali, mimi. Tulivyorekodi wimbo au nilivyorekodi nyimbo, yani kuna vionja ambavyo walikuwa wakifanya wasanii vinakaa. That's why ikawezekana kumweka Ali na Vanillah.
Okay, hongera sana. Leo tarehe 16 mwezi wa 11 2023 umesema it's your time. It's your time kwa kusema leo tu tarehe hii au kuanzia leo na kuendelea gari limewaka.
Kuanzia leo na kuendelea, panapo majaliwa inshallah, Mwenyezi Mungu kama kila jambo atalifanyia wepesi, gari litakuwa limewaka kweli.
Kwa kweli naamini ABDUKIBA kila anapokutana na ALIKIBA ni watu ambao wana chemistry kubwa na wanakuwa wamefanya magoma mengi makali sana. Sikumbuki ni ngoma ngapi, lakini natamani kujua kutoka kwako. Katika nyimbo zote ambazo umefanya na King, ipi kali zaidi ambayo wewe mwenyewe ukisikia unasema da, huu Unyamwezi ulikuwa mwingi sana?
Kidela.
Kidela. Na why Kidela?
Kwa sababu ni nyimbo pendwa, ni nyimbo ambayo tulifikisha ujumbe kwa jamii, wimbo ambao hauwezi kuisha kwenye masikio ya mziki ya wasikilizaji au hata yangu mimi pia. Kwa sababu ya ujumbe ambao tuliweza kuufanya ni ambao unatuzunguka hususa sisi ambao tunaishi maisha ya Kiafrika.
Okay. ABDUKIBA, tokea mimi nimekufahamu na naamini hata mashabiki wengi hujawahi kusikika kwenye issue za stories za ugomvi na watu. Hivi unakuwa na hali gani ambayo inakufanya wewe kuishi vizuri na kila mtu ambaye hata akitaka mtu shari na wewe upo tayari?
Kwa sababu mimi sijui kesho yangu, sijui kesho kutwa yangu. Leo nileteane vita na wewe. Sisi tuna roho tofauti. Mimi napenda sana amani. Maisha yangu nikiwa na amani, hata kama sina kitu, mimi nahisi nina furaha ya kutosha. Kwa hiyo na ndio maana unaona maisha yangu yako hivyo tu. Siwezagi kugombana na mtu, sitaki kubishana na mtu, na sio kwamba nashindwa, naweza, lakini kwa nini niwepo kwenye hayo maisha? Mimi furaha naithamini kuliko kitu chochote. Niko radhi nitembee sina kitu, lakini natembea na furaha. Amani kubwa sana nakuwa nayo.
Okay. Naona hapo kifuani kwako kuna cheni kama mbili hivi, lakini nataka tuzungumzie hiyo ya chini ambayo imeandikwa Kings Music Record. ALIKIBA alisema kila mwanafamilia wa Kings kwenye record label yake anayo hiyo, na naona huku nyuma ina picha yako na mbele imeandikwa Kings Music Record. Hii imekuwaje? Kwa nini imekuwa hii?
Kwa sababu ni Kings, tutabaini vipi wewe ni Kings? Ni lazima uwe na yeah, kwa kama unavyoona, ni ushamuona, umeona mimi tu peke yangu?
ID.
Umeona nani?
Vanillah pia, K-Tuga, Ali mwenyewe.
Kwa sababu ni Kings, kwa hiyo hichi ni kama kitambulisho.
Okay.
Yeah. Hatujui, ushawahi kumuona mtu wa mtaani amevaa hii sehemu ambayo imeandikwa pia Kings?
Hapana.
Kwa sababu ni Kings.
Okay. Hii iko made by yourself Kings Music au kuna mtu alileta?
Only Kings Music.
Okay, natamani kujua imetengenezwa na Kings au kuna ni zawadi kutoka kwa mtu ambaye aliwaletea Kings.
Inatengenezwa na watu wanahusika na kutengeneza ambao pia wanahusika ndani ya Kings.
Okay.
Yeah, na ndo wakasema special kwa ajili ya wasanii wa Kings.
Status ya mahusiano ya ABDUKIBA kwa sasa?
Na
Status ya mahusiano ya ABDUKIBA kwa sasa anasimamaje?
yani status, unategemea status gani? Status ni nyingi za ABDUKIBA. ABDUKIBA status yake sija understand bado.
Okay, nauliza status ya mahusiano, it means kwamba ABDUKIBA yuko single au yupo kwenye mahusiano kwa sasa hivi, ni mume wa mtu au vipi?
Mapenzi. Okay. Mimi kiukweli niko kwenye penzi zito, lakini siwezi kulizungumzia kwa sababu umeuliza status na nimekwambia nipo kwenye penzi zito.
Okay.
Ibaki hivyo, nimebaki nipo kwenye penzi zito.
Kipi ambacho kinafurahisha sana kutoka kwa Vanillah Music?
Ni talent, ana good talent.
Okay. ALIKIBA ni mtu gani katika miaka yote umeishi naye kama mdogo wake?
Ni mtu ambaye yuko very humble, ana upendo na watu, vile vile ana moyo wa kusaidia.
Okay. Natamani kujua aliyeleta idea ya kumchukua Doto Magari ahusike kwenye video ya Muda ni nani hasa?
Meneja yangu.
Meneja wako. Okay, lakini unaonaje, umepata kitu ambacho mliwish kukipata kwa Doto Magari katika video?
Obviously mpaka tumeweza kufanya, that means tumekubaliana, na hauwezi ukafanya na mtu kitu ambaye hana kitu. Siku zote unafanya kitu na mtu ambaye ana kitu.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa mara nyingine, na natamani kujua hivi baada ya wimbo huu tutarajie kupata wimbo mwingine labda lini?
Tegemeeni back to back kuanzia leo na siku nyingine ambazo zinaendelea, pengine ikawa mwisho wa mwezi huu au ikawa mwanzo wa mwezi unaofuata au ikawa kati ya mwezi wa Disemba. Yote ni majibu ambayo niko kwenye timing ya kuweza kuwafurahisha mafans wangu.
Okay. ABDUKIBA ni baba wa watoto wangapi?
Kwa nini baba watoto wangapi? Unajua na watoto wangapi?
Labda fans wangetamani kujua kwamba msanii wetu nani.
Siko tayari kuleka proud kwa sababu haiwezi kumsaidia mtu yoyote, ila wajue mimi ni baba ambaye nalea pia.
Okay. Sawa, mimi nadhani nashukuru sana kwa kupata exclusive of course, na umetujibu maswali yetu fair sana, ni vizuri, ila nilitamani kukuomba kitu kama shabiki sasa.
Okay.
Unajua mimi ni moja kati ya mashabiki zako Abdu, since nasoma niko mdogo nasikiliza Usio Dem na nini na ngoma zingine nyingi. Mashabiki wamekuwa na hamu ya kuwa na kusikia mara kwa mara, na umekuwa mtu kwamba ukirudi unarudi kwa moto mkali, lakini sometimes mashabiki wanakuwa wanaona kama unawapa gap kubwa hivi la kuachia nyimbo, na inasababisha wanakuwa na kiu kubwa sana kukusikia mara kwa mara. Labda ungewapa neno la mwisho wewe kama ABDUKIBA kwao ili kuweza kuwaweka strong enough kukufuatilia zaidi.
Unajua ambacho nikiweke wazi kwa mafans wangu ambacho wanatakiwa wajue, mimi nawapenda sana na najali sana. Sababu ya kuwa nahangaika kutengeneza kitu kizuri ili nisiwaangushe, nisiwa let down. Ila mimi ninapanga, afu tena Mungu pia anapanga yake, afu tena kuna walimwengu. Kwa hiyo zisiwe lawama nyingi sana upande wangu, kwa sababu mimi sipendi kupokea hizo lawama, ila kwa sababu mimi napanga, afu tena kuna mipango ya Mwenyezi Mungu na kuna mipango ya wanadamu. Ila inshallah kama Mwenyezi Mungu atasimamia hili ambalo nimeanza nalo likiwa na spidi hii, tukaepukana na vitu vya kupigana pigana stop, basi nadhani huu ni muda ambao utakuwa umeelezea muda kweli ambao umenileta kwenye right time, ambao nitahakikisha hakuna ambacho kitakuwa kina kwama kwama au kinaenda kwa kusuasua. Time ikifika naleta, time ikifika naleta, hata kama haijafika time pia nitaleta.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana kaka.
Shukrani pia.
Asante pia.
Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.